Inaarifiwa maafisa hao walikula chakula hicho walipokuwa wanatekeleza majukumu yao kwenye shughuli ya maonyesho ya kilimo inayoendelea katika uwanja wa Jamhuri. Hali ikawa si hali baada ya kulalamika kuumwa na tumbo, mbali na kuonyesha dalili nyingine za kuwa na ugonjwa huo. Hata hivyo, mkuu wa kitengo cha afya katika kaunti ya Nairobi, Daktari Bernard Muia, jioni hii amesema kwamba wane hao wamefanyiwa uchunguzi wa kiafya na kukosa virusi vya ugonjwa huo. Mjini Mombasa, wauguzi katika kaunti hiyo wameshiriki maandamano huku wakimtaka Gavana Ali Hassan Joho kuingilia kati na kutatua mzozo ambao umetatiza na kulemaza sekta ya afya nchini na katika kaunti hiyo kwa kipindi cha zaidi ya miezi 4. Wauguzi hao wameibua masuala tofauti, huku mwenyekiti wa muungano wa wauguzi nchini Joseph Ngwasi akimnyoshea kidole waziri wa afya Cleopha Mailu kutokana na kauli yake ya hapo jana kwamba mgomo huo si halali.
We want to tell Dr. Mailu that he is not the court to tell us that we are on strike illegally when we have implored Section 41 of the Constitution of Kenya, which gives nurses or any other health worker or any other work civil servant in Kenya to go on strike.
Hatimaye katika kaunti ya Kwale, viongozi wa eneo hilo wameonyesha wasiwasi kutokana na idadi kubwa ya visa vya mimba za mapema miongoni mwa watoto wa kike katika eneo hilo. Mbunge wa Matuga Kasim Tandaza ameahidi kuanzisha shule maalum itakayowawezesha wale ambao tayari wamejifungua kuendelea na masomo yao. Makorongechi, Citizen Nipashe.